BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Don't bother. Oi! Karibu tena kwenye SPRITE BBALL KINGS TV show. Jumamosi nyingine tulivu. Weekend fulani hivi amazing. Mwanzoni mwanzoni mwa mwezi hop. Unaenjoy sana Sprite baridi pembeni, eh? Oh yeah, do that. Kudu kudu kudu. Hivyo. Leo bana niko mitaa ya Mbezi Luguruni, sio Buguruni na Luguruni. Huku nimekuja kuwaona na kuwaleta kwako wana wa DMI na St. Joseph ambao ni moja ya timu zilizokuwa washiriki wa SPRITE BBALL KINGS 2017 na kuacha alama kubwa sana kutokana na uwezo wao kucheza mpira wa basketball. Leo nimewakuta wanajifunza na kujiweka sawa zaidi na kuwa katika hali ya utayari wakati wowote ule na kutunza stamina yao kwenye game, you know what I mean? Ehe, umeona jinsi wana ambavyo wanajituma jituma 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 kutafuta stamina, kujiweka tayari zaidi wakati wowote ule wao wako fresh. Lakini nikapiga nao story na ngoja nikuoneshe na kukusikilizisha yale mastori tumepiga nao kuhusiana na michuano ya SPRITE BBALL KINGS na game ya basketball Tanzania. Piu piu.
Kwa majina naitwa Ali Isa Buluba, ni team captain wa koti hii hapa kama mnavyoiona, nikiwa nimewakilisha timu za St. Joseph pamoja na DMI. Kwa ujumla timu yetu inaitwa DMI St. Joseph Basketball. Kwa hiyo katika mashindano ya SPRITE BBALL KINGS, kwa sababu ya ukubwa wa timu ikabidi tu divide hizi timu katika makundi mawili, ikiwa kwamba DMI na St. Joseph, lakini timu mbili zikiwa zikiwakilisha chuo cha Mtakatifu Joseph kilichopo Mbezi Luguruni. Nilivyosema Gwalugano brother, shout out to you popote ulipo, kwa sababu wewe ndio uliweza kutupa ili wazo. Ulinipigia simu kama brother ukatuambia, bro, wewe captain, mimi kama mchezaji, kwa sababu Gwalugano alikuwa ni mmoja wa wachezaji wa hapa, very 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 big player wa St. Joseph ambaye amemaliza, akatuambia Ali, kuna mashindano ya SPRITE BBALL KINGS, you have to participate. Akasema hamna shida, mimi kama captain nikalipokea wazo vyema, nikarepresent kwenye team, team ikakubali, ikasema ni nafasi nzuri ya sisi kama players ambao wengi ni underdogs, wakasema kwamba tuweze kupata experience, tuweze kupata exposure. Actually nilipata experience kubwa sana, lakini too bad timu zetu zote mbili ziliweza kutoka. Kwa timu ya St. Joseph ambaye mimi ndio nilikuwa captain, tuliweza kutoka katika hatua ya awali kabisa ya makundi, lakini sio kwamba tulipoteza mechi, tuliweza kushinda mechi yetu vyema kabisa, na naweza nikasema it was among the best games ya St. Joseph. Kama sikumbuki tulicheza na timu gani, lakini ilikuwa ni moja ya game nzuri sana ambayo ilikuwa na crowd na pia watu walishangilia.
Kwa majina naitwa Lucas Marco, ni mchezaji mmoja wapo katika timu ya DMI. Wakati tupo ndani, kwa kweli kulikuwa kuna pressure kubwa, maana michuano ilishirikisha wachezaji almost wachezaji wote wakubwa wa hapa Tanzania tunaowajua. Kwa hiyo tulikuwa tunajua ni challenge kubwa sana, na sisi tulijipanga tukafanya mazoezi, na siku ya kwanza tunafika pale, kikweli tuliangalia timu zilivyokuwa zimejipanga, tunaona watu wanavyoongea, tukasema kweli competition itakuwa kali sana. Na of course ile siku zimechezwa mechi nyingi na competition ilikuwa kubwa sana. Kwa maana sisi St. Joseph tulikutana watu walikuwa wanaitwa Raptors, watu ambao sisi tulikuwa hatuwajui na tulikuwa hatujui strategy zao na wachezaji wao walikuwa kidogo tofauti na wakwetu. Kwa hiyo tulicheza na Raptors, walituonyesha ushindani mkubwa. Score sizikumbuki, lakini tuliwapiga range ya 17 ambapo kidogo hatukuweza kufikia zile Qualities za wale watu waliopewa walkover, ambacho ni kitu ambacho hadi leo huwa nikilala ninakiota. Maana tulicheza kwa hali, tulicheza kwa nguvu na tulikuwa tumejua tumepita. Lakini kutokana na ile kusema watu wakapewa walkover, almost walkover 11, ni kitu kilitukatisha tamaa kiukweli.
Kwa hiyo niseme kwanza mashindano ya Sprite was very perfect. Jo, mwanzoni kidogo kwa kuna challenges za zile walkover, timu nyingi nzuri ziliweza kutoka kwa ajili ya walkover, lakini nafikiri ni challenges ambayo imeweza kufanyiwa kazi kwamba next time hichi kitu kisijirudie, kwa sababu timu nzuri ziliweza kutoka, pengine tungeweza kupata mashindano mazuri kwa zile timu ambazo zimetoka. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito, nafikiri itaongelewa hili kitu, itajadiliwa na management nzima kwamba sisi kama wachezaji wa basketball tunapenda kuona mchezo mzuri, tunapenda kuona competition, tunapenda kutangaza mchezo wa basketball kwa Tanzania na ili kuweza kufika mbali in the next generation.
Kwa hiyo timu nyingine tulikuja kufanya show, hata hao mabingwa hao Mchenga na watu waliofika nao katika fainali TMT, na wao walipewa walkover. Kwa hiyo hatukuwa test, huenda zingekuwepo timu huku zingewafunga. Hata sisi St. Joseph huenda tungekutana na Mchenga tungewafunga ile hatua ya kwanza, lakini ndio hivyo, zikatokea watu wakapewa walkover. Kwa kweli kile kitu kilitu discourage sana. So, kwa kweli ilituma sana ile walkover, hadi huwa nikikaa na kapteni wangu huwa tunatamani ile siku ingerudishwa nyuma kidogo, maana ilituma sana. Tulikuwa yani range ya 17 afu we only needed a 3 pointer. Tulihitaji shoti moja tu ya tatu ili tuweze kuingia katika hatua iliyokuwa inafuata.
Kwa hiyo tulipata experience kubwa sana kama ninavyoona kupitia chuo cha Mtakatifu Joseph, kama uliona hata kupitia TMT tuliweza kupata mtu ambaye ametokea St. Joseph, kwa maana John Pastori kwenye finals ya mwisho kabisa aliweza kupata free throw mbili za mwisho zote.
Refa ameonyesha ni 2 point, wao wanang'ang'ania shuti tu. Sasa kama atakosa moja itakopa over. Bucket! 8 3 8 4 bucket! One bucket over time. One bucket. Mchenga BBall Stars watachukua miss bucket. Mchenga BBall Stars watakuwa mabingwa wapya wa Sprite. Kama atakosa moja, kama atafunga moja, tunaenda dakika 5 za nyongeza. Bucket! Overtime, overtime.
Upande wa pili timu yetu ya DMI ilifanikiwa katika zile mechi za kufuzu, ilimchabanga mtu, yani ilimshikisha adabu mtu, ilimpiga 54 bila na kufuka. Na ndio ilikuwa title ya EATV ya BBALL Kings, mechi ya kwanza kabisa. DMI walikuwa wanacheza na watoto, siwakumbuki vizuri, lakini waliwachabanga kweli kweli 54 kwa bila. Timu ya DMI baada ya sisi kutoka, of course ilikuwa ni timu moja, tuliendelea kufanya mazoezi kwa pamoja. Tukawa tunajiandaa na hatua ya 16 iliyokuwa inafuata, ambapo tulienda tukakutana na sikumbuki tulikutana na timu gani kule Kurasini, tulicheza mechi yetu na tukawa kidogo tumefungwa na tukawa tumeaga mashindano. Lakini ilikuwa nice experience, maana timu zote tuliziweka kwa lengo moja, tulikuwa tunataka tupate exposure na experience ya kucheza mashindano mbalimbali. Ilikuwa ni kitu kizuri kwetu sisi kuendelea kucheza game zile. Tulipenda tuendelee na tukaendelea, of course tungefanya vitu vizuri zaidi. Lakini ndio hivyo, tukawa tumeishia kwenye hatua ya 16 bora. Basi na sisi tukaendelea kuwa watazamaji na tukatafuta timu za kushabikia.
Sisi kama chuo tuna mipango mingi sana kwa sababu timu inacheza mashindano mengi sana. Kuna mashindano tumeweza kucheza tofauti na Sprite pia. Kwa sasa kwa mfano tunajiandaa na mashindano ya vyuo vikuu. Nafikiri tutaenda kule tukiwa kama mabingwa watetezi wa mashindano ya vyuo vikuu. Mipango ni mikubwa, mipango ni kuweza kukuza talent ya mchezaji mmoja mmoja na pia kukuza mchezo wa basketball hapa chuoni na pia kukuza jina la chuo kwa kupitia mchezo wetu wa basketball. Kwa hiyo mipango ni mingi, mipango ni kubwa, ni kwanza kuweza kucheza mashindano mengi iwezekanavyo. Na ni promise tu kwa hii kitu niseme kwa mwaka wa kesho kwa mashindano ya Sprite, kiukweli St. Joseph itakuwa ni moto. Itakuwa ni moto, tumeweza kupata challenges nyingi. Niweze kusema hivyo kwamba timu zitakazokuwepo sio Mchenga, sio TMT, you guys mabidi mjipange. St. Joseph, we are coming very very much stronger. I promise you this thing.
Michuano ya Sprite BBALL Kings kwetu sisi Imetuletea mabadiliko kidogo, maana of course watu wengi walikuwa hawako radhi kwenda kuonyesha vile vipaji vyao nje, kucheza game za nje walikuwa waoga, lakini SPRITE BBALL KINGS wametujengea mazingira fulani ambapo watu walikuwa waogopi. Maana ukiangalia hata kwenye audition team zilikuwa nyingi sana. Ni mashindano ya kwanza nadhani kushiriki timu nyingi kiasi kile, ambapo kila mtu alikuwa free na kila mtu alijikuta kama yuko nyumbani. Of course imetusaidia, imetupa courage, imetupa moyo kwamba basket bado inathaminika mtaani. Na ukiangalia hata kitita kilichokuwa kimeandaliwa kushindaniwa kwa kweli ni kikubwa. Kwa hiyo imefanya vijana hata mtaani waone kwamba kumbe basket pia unaweza ukaifanya na ukifanya serious inaweza ikakuletea mafanikio makubwa. SPRITE BBALL KINGS naona iliandaliwa kwa ustadi, maana ukiangalia mechi zilivyopangwa waliangalia vitu vingi. Si kwamba ilikuwa inaendelea michuano ya SPRITE BBALL KINGS tu, kulikuwa kuna michuano mingine pia inaendelea, lakini waliweza kupanga ratiba yao vizuri.
Upande wa finals kiukweli, najua finals was very perfect. Nimeweza kuwepo kuanzia game ya kwanza mpaka ya mwisho. Game ya kwanza ilianza kwa Mchenga kushinda point nyingi kidogo, watu wakasema oh, itakuwa kwa Mchenga atapigwa TMT mapema. Lakini TMT walikuja kwa wachezaji wengi wazuri wakiongozwa na Eric John, kuna mtu kama John Pastori, kuna watu walikuwepo wengi talented pale. Kwa hiyo ni watu Solo wamefanya kazi kubwa sana katika upande wa TMT.
Game ile tukiongea kiukweli, Mchenga walionekana kuwa bora zaidi ya TMT, especially ukiangalia benchi lao, ukiangalia uchezaji wao, chemistry iliwabeba sana. Na upande wa TMT ambayo ni timu nilikuwa naishabikia mimi binafsi, ni timu ile kucheza kwa hali na mali, maana walijua kweli kwamba Mchenga wanatuzidi, kwa hiyo wakawa wanacheza kwa hali na mali. Na nakumbuka game 4 ambapo ilikuwa chupuchupu wachukue kombe Mchenga, TMT walifanya comeback dakika za mwisho kabisa na kuweza kushinda ile mechi na kusababisha kwenda game 5. Kikweli hii ilidhihirisha kwamba Mchenga walikuwa wako vizuri zaidi ya TMT.
Finali ilikuwa ni nzuri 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 sana. Kwa bahati nzuri mimi naongea hapa nilikuwa katika benchi la timu la TMT kwa game kama tatu hivi, nilikuwa na experience pale technically, nilikuwa na experience vitu vinavyoenda. Kwa kweli finali was very very awesome. Wote tunaona. Sio kwamba timu unaweza kusema hii timu leo inaingia na kushinda. Tuliangalia zimebalance zote timu mbili, zote zimefanya mazoezi, zote zilikuwa na wachezaji wazoefu, wote wamecheza vizuri. Kikweli nitoe shout out nyingi kwa Mchenga pamoja na TMT kwa kuweza kuitangaza basketball vyema kabisa. Hizi timu mbili zimefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo shout out kwa Mchenga na TMT. Hata tuliona finali mwishoni kabisa imeisha, lakini oh man, it was hot.
Ukiangalia offensively, defensively, ukiangalia benchi la Mchenga, kiukweli walikuwa na chemistry ya juu zaidi. Ukiangalia kwa mfano point guard wao Mudi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa tunamuona. Na ukiangalia pia TMT ilikuwa na wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa kina Eliki, Sapa, Solo, lakini kiukweli benchi lao kidogo TMT lilikuwa halina wachezaji ambao walikuwa wana vitu vya ziada kwamba wakiingia uwanjani wanaweza wakafanya effect kubwa sana. Na tuwashukuru kabisa hii combination ya Sprite, BBALL KINGS, wadhamini na EATV na East African Radio. Hiki kitu kwa kweli big up sana, tunawashukuru sana kwa kuandaa. Endeleeni kuwa na moyo kama huo. Tunatamani msimu ujao labda tushindanie kama milioni 40.
This is the true meaning, definition ya basketball kwa kupitia finali. Finali kwa kweli ilikuwa ni nzuri, ni nzuri, nzuri sana. Wengi I say, wengi wanajua hii kitu, waliokuwepo uwanjani, waliona kwenye TV. Nipende kutoa shukrani kwa EastAfricaTV. Kiukweli East Africa wamefanya kazi kubwa sana kuitangaza basketball. East Africa kwa Tanzania nzima tumekuwa tukipata simu, jamani, tunakuona kwenye TV, unaona coach hapa, mtu anakupigia simu yuko Mwanza anakuambia Ali, waambie hapo kwenye bench fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi uweze kushinda. Ile ndio inatakiwa kwenye basketball, tumeitangaza. Sasa ukiona vile na mwaka kesho tukifanya vile na mwaka kesho kutwa, kiukweli tutafika mbali sisi kama basketball ya Tanzania. Tunategemea kuona vipaji vingi sana.
Tunarudisha heshima mpira kikapu kitaani. Asante sana Spry na EATV na East Africa Red. Sasa ligi ya NBA 2017-2018 imeanza, zile tiza nini, kujiweka tayari nini, vyote hivi tayari kutambulisha timu zao. Sasa leo kwenye Freestyle na kuletea zile top moments za wiki ya kwanza ya kujiandaa kuelekea msimu mpya wa NBA 2017 2018.
Kemba stops on a dime and scores.
Nothing you could do about that.
Shumpert the crossover. Shumpert the three. It's good. Iman Shumpert with 0.4 of a second.
Good crossover. Whoa! Jamal Murray.
I tell you what, that was a nasty crossover at the three-point line. Wow. Irving, crossover, the drive off the glass.
That's not fair. That's flat out not fair.
Isaiah, what a move. Gets two.
Oh, you called it.
What a move.
How about that move? Solid inside out. Finds the gaps and finds a lane to the rim.
Bonus has got length. He was taken 11th overall after playing his college ball at Gonzaga. Not a bad crossover. AD, and not a bad beginning.
Simmons crossover. Jonathan underneath. Lee with the slam.
How about that? That's how you redeem yourself right there. Beautiful crossover move there from Mr. Simmons. And David Lee throwing it down with authority.
Goodness, with a nice crossover. That looked like Tim Hardaway Jr.'s dad, the killer crossover with the Golden State Warriors.
Ish Smith fakes the shot, dishes to Tobias for a dynamite dunk.
Smart move by Tobias, who was positioned and open in three-point land. But Ish, who kept it a hair longer.
Griffin somehow got it back to Crawford, spinning a whirling dervish for two. He has 10 off the bench. The fans buzz.
Spurs by 13. Jonathan Simmons is in for San Antonio's. Waiters got free, banked that one up and in. Double figures for the fourth time this year for Dion Waiters. He has 11.
Cousins crossover all the way to the cup and the foul. You like the way he lowered that dribble?
Man, with the pat, pat. Rack. Giving him the business.
Get the shots you want.
Oh, Russell.
Okay.
Ollie Oxen free. Russell loses his man and then buries the three.
4 seconds, down to 3. Harden steps back, fires, that's the game!
Tobias cross courts to Ish. Steps into the shot and sticks it. Ish Smith with a big-time basket.
So the Pels try to tie or take the first lead of the game. What a crossover. It's Solomon Hill with Ennis backpedaling. So Solomon Hill getting what he wants right now next to the rim. And he's got 6 of the first 16.
Crawford at distance, guarded by Nance. Oh, left him. I mean, that little jab step, and he steps back, and Nance, despite his length, couldn't come close to that shot.
Wall gets back in bounds. Eddie play behind his back, drives, great pass in the flush.
Steals for Alex Len. Look at Bledsoe with his hand up. Bledsoe continues, puts up the teardrop. What a sequence for Eric Bledsoe, stealing the show.
What if they had to talk him out of retirement?
Kemba going every which way and scoring.
It's a one-man show.
Greg Monroe is in there matched up against him. We told you how that went. Jabari Parker blows by everybody.
Thomas. Thomas. And Gobert was right there, but he got mesmerized.
Ninth in making three balls.
Whoa. Rose out to Anthony. Fakes, fires, and connects.
Razzle dazzle. Crowd is awake now. Rose shaking and peeking to find Melo that time.
Well, just getting back to Monta Ellis for a second. How about Tony Allen with this move to the cup?
We said we need dribble penetration. Well, you cannot display better dribble penetration and finish.
Wall dazzles the crowd and knocks down another shot.
What a handle from Irving, who then magically puts it home.
I said it before, he's the best below the rim layup maker in the NBA.
Oh, my word. Irving with a highlight reel move.
Crawford on the move to the circle, down the lane, a graceful glide and a curve and has finished. And Jamal Crawford puts the Clippers out in front by 10.
Onea leo shirikisho la taifa la mpira wa kikapu Marekani NBA na chama cha taifa cha wachezaji wa mpira wa kikapu NBPA imetangaza muundo mpya kabisa wa michezo ya basketball. All Star kwa NBA All Star 2018 huko pande za Los Angeles. Michuano hii itafunguliwa kwa mchezo wa kwanza kabisa wa NBA All Star bila ya kuwa na mechi ya ufunguzi inayokutanisha timu kutoka mashariki na magharibi. Mfumo huu ulioboreshwa utakuwa kwenye mfumo wa makapteni watakaochaguliwa kutokea kwenye kanda zao na mashabiki zao ndio watakaowachagua wachezaji kutokea kwenye draw mbili kama first five na wale reserve kuunda timu zitakazokipiga NBA All Stars 2018 huko pande za Los Angeles. Hii itakuwa ni michuano ya 67 itakayopigwa katika dimba la Staples Center kwenye jiji la Los Angeles pande za Marekani Jumapili Februari 18 mwaka 2018. Oh yeah. Oya, sema nini? Fresh tu, maana hata TZ heshima mpira wa kikapu inarudi kitaani kwa kupitia shindano la SPRITE BBALL Kings. Sisi tunarudisha ile heshima hii kwa mpunga kuwekwa mezani pia ya EATV, East Africa Radio, Sprite, kiu yako kwanza, SPRITE BBALL Kings 2017. See you next to mwaka unusu. Comedy My Queen Fifi. Pew pew.
SPRITE BBALL Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.